Nini tu nipe tu sababu ambayo inafanya hauendi church ama ukose kwenda church. Do you have any reason? Wacha tusikie kutoka kwa mabingwa hapa. Alfred, halo.
Wewe rubani, ni Junior bwana.
Hey, Junior.
Hey,
Mara ya mwisho kwenda church ilikuwa siku gani?
Hata 2017.
2017.
Eh.
Na nini kinafanya uendi church, Junior?
Sasa ambaye akikosa hakuna sadaka.
Hauna sadaka?
Kitu ya pili, akienda kanisa lazima washirika waongee mafuta.
Eh.
Hii ni niudhi hiyo.
Ati ulifanyiwa nini mafuta?
Ati pastor lazima akikuja church washirika vichanga ndio wenyewe mafuta ndio akuje church.
Eh. Eh. Oh.
Hii ni kere.
Ukaona acha nikae mbali.
Hata msaifa atakwambia.
Sisemi kitu. He. Anasema hii sadaka kama hakuna hawezi enda church. Alfred, halo.
Halo, habari yako ndugu yangu?
Salama sana.
Mimi Geoffrey Wakaoya.
Yes, Geoffrey.
Mimi Geoffrey niko salama bwana. Unajua kitu yenye inafanya mtu asiende kanisa ni ile kudharau mambo ya Mungu.
Kudharau mambo ya Mungu ndio inafanya watu waendi church.
Ama saa zingine majirani vitina, mnakaa mnafanya vitina mingi mpaka unasahau kanisa sasa imefika.
Ndio.
Ama saa zingine pengine shetani, kama umeokoka sana, shetani anakuja anakupangia makazi mingi yenye hata hakuna.
Shetani tena nalaumia kwa hii mix.
Si ndio? Sasa masaa unajua sasa masaa imeshapita, sasa unashindwa vile utaenda, unasema, acha nikae nitaenda next week.
Ndio.
Ni hayo tu ndugu yangu, mimi ni Geoffrey Wakaoya.
Asante Geoffrey.
Sawa.
He, nasikia shetani amewekwa kwa mix. Alfred, halo.
Hello.
Yes.
Karibu Boniface Kona Mbaya.
Ndio.
Mimi kusema ukweli tuweze danganyika.
Ndio.
Ni plani tu, yani saa vile unaenda kanisa planning yao tena inakuwa ovyo.
Planning.
Planning, planning.
Kama ni masaa ibada kuanza kumaliza ama
Masaa ibada kuanza kumaliza, wanaenda kwa vitu yenye hata haiwezi ikajenga kanisa.
Sasa hiyo pia inafika mahali inafanya unachoka, unaona hii mpangilio yao haina mpangilio.
Kabisa.
We. Mara ya mwisho ulikuwa church siku gani?
Ni Jumapili mbili sijaenda.
Kwa sababu ya mpangilio wa kanisa.
Mpangilio tu.
Labda nini nafanya kwa upande wa mpangilio, nini kilikuudhi?
Saa yote unaweza sikia pesa, wewe unaona wengine wanasimama, labda wewe umesoma kiasi, unaona mtu anatoka penye huko na noti, wewe unatoa wapi?
Sasa hiyo matoleo ovyo ovyo bila mpangilio.
Unabaki umeshangaa, kwani mimi nitatoa wapi?
We.
Hey.
Sisemi kitu.
Haya.
Umesikia mpangilio wa makanisa? Wachungaji, you are taking notes. Alfred, hello.
Hello Alpha Radio.
Yes.
Jambo, hii ni Clinton kutoka Eldoret hapa Langas.
Wewe mara ya mwisho kukanyaga kanisa ilikuwa mwaka gani?
Unajua kanisa hii kwenda ni kujitolea.
Ndio.
Sasa mambo mengi pasta hao wanafanya tunakosa kwenda kanisa.
Yes.
Ndio ukikosa kitu na uende tena mwanze kuangaliana kwa macho inakuwa ni shida.
Ndio.
Ah.
So hiyo kukosa hiyo pia inafanya watu anasema ule upungufu pale pia unafanya ukienda church pastor na kuangalia na huyu naye anakaa ni mzigo kwa hii kanisa. Wewe ni mzigo kwa huduma. Leo tunasikia vijisababu. Alfred, hello.
Alpha Radio, hello.
Yes.
Naitwa Willy kutoka Kipkaren Estate hapa Eldoret.